Shambulizi la Iran limemuua mtu mmoja na kusababisha uharibifu mkubwa katika jengo la kampuni ya China lililopo kaskazini mwa Kuwait, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Katika taarifa yake, wizara hiyo imelaani kile ilichokiita uchokozi wa kikatili wa Iran, ikisema shambulizi hilo lililenga jengo linalomilikiwa na kampuni hiyo ya China, likamuua mfanyakazi mmoja na kusababisha hasara kubwa ya mali. Taarifa zaidi kuhusu utambulisho wa aliyefariki au kampuni iliyolengwa hazikutolewa mara moja. Wakati huo huo, jeshi la Jordan limetangaza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imefanikiwa kudungua makombora matano yaliyorushwa kutoka Iran yakilenga ardhi ya nchi hiyo mapema Alhamisi hii. Kwa mujibu wa msemaji rasmi wa jeshi, makombora hayo yaligunduliwa, yakazuiliwa na kuangamizwa kwa kufuata mipango ya ulinzi iliyowekwa. Mamlaka zimesema hakuna mtu aliyeuawa wala kujeruhiwa katika shambulizi hilo. Mashambulizi hayo ya Iran yanaonekana kuwa jibu kwa wimbi kubwa la mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani dhidi ya maeneo mbalimbali ndani ya Iran usiku kucha. Jordan ina kambi za kijeshi za Marekani ambazo Tehran imekuwa ikizilenga mara kadhaa katika wiki za hivi karibuni.